Habari za wakati huu, hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari.
Tatizo miradi mingi sana imekwama kutokana na VAT exemption, imekuwa ni shida.
Malipo ya VAT ni chanzo cha kusuasua ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Dar es Salaam.
Michuano ya AFCON kuanza rasmi usiku huu Cairo nchini Misri.
Wizara imeendelea kuimarisha mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu.
Tanzania yajizatiti kukabili ugonjwa wa homa ya Dengue.
Boris Johnson, 160.
Na Boris Johnson ashika usukani katika kinyang'anyiro cha kumpata waziri mkuu wa Uingereza. Na mnaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Usiache kufuatilia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi umetekelezwa kwa asilimia 20, huku changamoto kubwa ikiwa ni ulipwaji wa ongezeko la thamani VAT kwa vifaa vya ujenzi vinavyoagizwa kwa ajili ya ujenzi huo. Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametembelea mradi huo ambao katika kipindi cha hivi karibuni pesa zake zilirejeshwa serikali kuu kutokana na kutoendelezwa, ambapo endapo ukikamilika una uwezo wa kuegesha magari zaidi ya 100 kama anavyotueleza Sheila Mkumba.
Hapa ni katika eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam ambako kunatekelezwa mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi. Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo amefika katika eneo hili na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo ambao unaelezwa kwa sasa umeshaanza kutekelezwa kwa asilimia 20.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vimekwama pale bandarini na kazi ingeweza kwenda mbali zaidi kwa hapa ilipo. Ingawaje tunajitahidi, lakini kazi ingeweza kuwa imesogea mbali zaidi, lakini kwa sababu ya hiyo VAT tuna wasiwasi kwamba tukimruhusu tu anunue vitu tu alafu baadaye aje arudishiwe hela inaweza ikawa mtihani. Kwa hiyo watu wa hazina walituambia subirini mpate GN. Kwa hiyo tumesubiri sana, tumefuatilia sana mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utusaidie tena, maana sisi tumekwama.
Sio mradi wa Ubungo peke yake, miradi yote ya DMDP, miradi yote ya World Bank yote imekwama. Mimi nina imani kwamba Dr. Mpango atalifanyia kazi hili hapo, kwa sababu nimeshamueleza na nimeshaandikia barua. Tatizo miradi mingi sana imekwama kutokana na VAT exemption, imekuwa ni shida. Kwa hiyo mradi huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, hatutaki uchelewe. Tunataka mradi huu ukamilike, uende vizuri, mambo yaende vizuri. Otherwise nimeridhika, endeleeni kusimamia na mradi huu. Hasa consultant simamia mradi huu. Akijambo lingine hamasisheni, isije katokea watu sehemu zingine nimepita watu wanaanza kuiba vifaa. Hapa isitokee jambo hilo.
Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2020 na utagharimu takriban bilioni 50.9. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali imetoa idadi ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa Dengue inazidi kupungua licha ya kuua watu 4 na wagonjwa kufikia 4320. Hayo yamesemwa katika kauli ya serikali iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambapo amesema hatua kadhaa zimechukuliwa kudhibiti ugonjwa huo, huku mkoa wa Dar es Salaam ukionekana kuathirika zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeagiza mashine kubwa 6 kwa ajili ya kupulizia mbu wa pevu aina ya fogging machines, na mashine hizi zinatarajiwa kufika nchini kabla ya mwisho wa Julai 2019. Dawa za kunyunyizia mbu aina ya Actellic lita 2000 kwa ajili ya kuua mbu wa pevu pia zimeagizwa ambazo zitasambazwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga. Pili, Kuunda kikosi kazi cha wataalam cha kushughulikia udhibiti wa mbu wanaoeneza ugonjwa wa dengi na malaria nchini, na inategemewa kuwa kikosi kazi hiki kitaimarisha jitihada za udhibiti mbu ndani ya mikoa na halmashauri zote nchini, hususan zenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya dengi na malaria, yaani Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, Kigoma, Geita na Kagera. Tatu, kuimarisha uchunguzi na matibabu ya ugonjwa wa homa ya dengi, ambapo bohari ya dawa MSD imeshanunua vipimo 30,000 vya kupima homa ya dengi, na awali wizara ilielekeza vituo vya umma vya kutolea huduma kutoa huduma ya vipimo vya dengi kwa utaratibu wa kawaida wa uchangiaji wa gharama za matibabu. Nne, kutengeneza na kusambaza mwongozo wa matibabu ya ugonjwa huu kwa ajili ya watoa huduma katika vituo vya kutolea huduma. Tano, kuimarisha ufuatiliaji wa magonjwa nchi nzima kwa kutumia mfumo uliopo wa ukusanyaji wa taarifa, ambapo tunaendelea kupata taarifa za kila siku juu ya mwenendo wa ugonjwa huu na magonjwa mengine. Sita, kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari pamoja na ujumbe kwa njia ya mitandao ya kijamii. Takwimu za hali ya maambukizi ya ugonjwa wa dengi zinaonyesha kuwa maambukizi mapya yameanza kupungua kutoka wagonjwa 2494 mwezi Mei 2019 hadi wagonjwa 813 kufikia tarehe 19 Juni 2019.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Hatimaye, shirika la viwango nchini TBS limeainisha viwango vya uzalishaji wa mifuko mbadala ambavyo vinapaswa kutumika na wazalishaji pamoja na waingizaji wa mifuko ya kubebea bidhaa hapa nchini. Hatua hiyo inafuatia marufuku iliyowekwa na serikali ya matumizi ya mifuko ya plastiki tangu Juni mosi mwaka huu. Kaimu meneja uandaaji viwango wa shirika hilo la TBS amewataka wahusika kutumia viwango hivyo, vinginevyo watachukuliwa hatua.
Ni huu hapa, na kama mnavyoweza kuona kwamba kuna maandishi ambayo yanatoa zile taarifa zinazozungumzia matakwa yaliyozungumzwa na mkurugenzi mkuu, kwa maana kwamba kuna jina la mzalishaji, inaonyesha kwamba hii ni inaweza kurejeleshewa, na kuna maelezo yanaonyesha kwamba uzito kwamba ni kiasi gani huu mzigo ambao unaweza kubebwa kwenye huu mfuko. Lakini vile vile kuna jina la kampuni ambalo hapa hatuwezi kulitaja kwa sababu hatuwezi kufanya marketing ya mfuko huu, lakini haya ndio matakwa muhimu zaidi.
Hii ni Azam News.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Michuano ya mataifa ya Afrika AFCON inaanza rasmi usiku huu mjini Cairo, Misri, kwa wenyeji kuumana na Zimbabwe katika mchezo wa ufunguzi wa michuano hiyo ya 32 inayozishirikisha timu 24 za mataifa ya bara la Afrika. Michuano hiyo mikubwa kuliko yote ya soka kwa wanaume inayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF imeongeza timu 8 kutoka 16 za awali na kufanya idadi ya timu 24.
Katika michuano ya mwaka huu Tanzania ni miongoni mwa mataifa hayo 24 baada ya karibu miaka 40 iliyopita iliposhiriki kwa mara ya mwisho nchini Nigeria. Timu hizo zimegawanywa katika makundi 6 yenye timu 4 kila moja. Timu nyingine kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zilizofuzu mwaka huu ni Kenya, Uganda na Burundi. Timu ya Tanzania Taifa Stars inatupa karata yake ya kwanza kwa kupambana na Senegal Jumapili saa 2 usiku katika kundi C. Michuano hiyo iliasisiwa mwaka 1957 mwaka ilipoundwa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni mataifa matatu tu yaliyoshiriki, kwa Misri kuwashinda wenyeji Sudan katika hatua ya nusu fainali na hatimaye Misri kuwa bingwa kwa kuwabwaga Ethiopia katika fainali. Afrika Kusini ilikuwa timu ya 4 ambayo ingeshiriki michuano hiyo ya kwanza, lakini iliondolewa kwa timu yake kuwa na wachezaji wazungu pekee kutokana na sera yake ya ubaguzi wa rangi.
Naam, vikao vya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA vinaendelea Arusha, ambapo leo kamati ya ndani ya ulinzi na usalama imekuwa na kikao chake cha ndani. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ni miongoni mwa wanaohudhuria vikao hivyo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema jumuiya hiyo ni miongoni mwa jumuiya imara duniani.
Kumbukumbu za Tanzania kwenye michango katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ziko vizuri. Katika mwaka huu wa fedha ambao tunaelekea mwishoni sasa, Tanzania imeshachanga kwa asilimia 89, na ni matarajio yetu kwamba hiyo asilimia 11 iliyobakia itamalizika kabla mwaka huu wa fedha haujaisha. Kwa hiyo michango kwa upande wa Tanzania imekwenda vizuri, kwa sababu sisi ni moja kati waanzilishi na wadau muhimu sana kwa jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Hivyo tuna wajibu na tunapaswa kuonyesha uwezo wetu kwa vitendo na sio kwa maneno. Mwelekeo wa jumuiya kusema kweli inaimarika. Niwaambie tu Watanzania wana jumuiya ya Afrika Mashariki, ukiondoa jumuiya ya Ulaya, hii ndio jumuiya ambayo inafuata kwa ubora zaidi duniani katika regional blocks zote au jumuiya za kikanda duniani. Hii ya Afrika Mashariki ni ya pili duniani, lakini ni ya kwanza kwa hapa barani Afrika. Na ndio maana sasa umeona jumuiya imekuwa kutoka kwenye nchi tatu, sasa tuna nchi sita, lakini tunavyoongea sasa hivi nchi zingine mbili zinapiga hodi kutaka kuingia katika jumuiya. Sasa kama zingekuwa jumuiya haifanyi vizuri, watu wasingeongezeka na hizi nchi singeomba zaidi. Kuongezeka kwa wanachama na kuomba kwa nchi nyingine, tumesikia juzi wenzetu wa DRC wameomba na Somalia pia wanaomba, ni ishara tosha kwamba jumuiya inafanya vizuri na manufaa yake yako bayana kwa kila mtu.
Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje nchini Tanzania. Na mjadala wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019/20 unaendelea bungeni Dodoma, ambapo wabunge wametoa maoni yao juu ya hali ya uchumi nchini, maendeleo yaliyofanywa pamoja na uwekezaji katika sekta mbalimbali. Mjadala huo unaimulika bajeti ya shilingi trilioni 33.1 kama anavyotueleza Raymond Nyamwihula.
Katika kujadili kwao, wabunge wametoa ushauri katika baadhi ya maeneo wakitaka serikali kuchukua hatua ili kujiimarisha kiuchumi.
Hata bidhaa tunazosafirisha kwenda nje zimepungua. Mazao kama korosho, kahawa, kiasi tunachosafirisha kwenda nje kimepungua. Lakini pia kutokana na hiyo pia kuna hoja ya mikopo katika sekta binafsi imeshuka.
Ujenzi wa barabara ya njia 8 kutoka Kimara Dar es Salaam hadi Kibaha kilomita 19. Wananchi wa Dar es Salaam walikuwa wanahangaika na mafoleni huko, wanapoteza muda. Lakini hiki kwa wengine ni kitu kibaya, haigusi watu. Sasa sijui ni watu wepi wanataka waguswe. Lakini hivi vitu wanavyovisema vingine, mfano ni ujenzi wa daraja la mto Kilombero. Natoa tu mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Michele, mipunga ilikuwa inakwama, inazamia kwenye ule mto, lakini leo daraja limejengwa, watu wanasema ni bajeti ya vitu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ya vitu inayotajwa ni bajeti ambayo inakwenda kutatua tatizo la upungufu wa umeme katika nchi yetu, lakini watu wanaona kwamba tunapeleka pesa nyingi huko ni tatizo, ili viwanda vianze na huku chini wananchi wanufaike na energy ambayo imekuwa ikiwa na upungufu.
Investment negative 44. Growth ya matumizi ya serikali kwa maana ya bajeti ya serikali inaongezeka kwa 2% tu sasa hivi. Export minus imports negative, kwa sababu tuna import zaidi kuliko ku export. Pato la taifa litakuwaje katika mazingira kama hayo?
Tujiulize kwa nini Morocco wana national park 10 lakini wanaingiza watalii zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Tanzania tuna national park 16 lakini tunaingiza watalii milioni 1 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, hatufanyi promotion za kutosha kwenye utalii wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maana ya national parks, Tanzania tuna wanyama wengi. Ngedere, Mheshimiwa Naibu Spika, wako hadi Ikulu wanamsumbua rais. Lakini kwa nini watalii hawaji Tanzania? Mipango yetu mibovu ya kupromoti utalii inasababisha tusipate watalii. Mimi naomba nimpongeze balozi wetu wa China, shemeji yetu Mheshimiwa Kairuki, anafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuleta watalii katika nchi yetu. Watumieni mabalozi wetu kutangaza utalii.
Mkutano huu wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020 unatarajiwa kuhitimishwa juma lijalo. Raymond Nyamwihula, Azam News, Bungeni, Dodoma.
Na basi hivi sasa moja kwa moja naungana na Raymond Nyamwihula akiwa bungeni Dodoma. Raymond, tuambie, vikao bila shaka kwa muda huu vimeahirishwa. Nini ambacho kilijadiliwa baada ya mida ya jioni?
Asante sana Ivona, ni kweli kikao kimeshaahirishwa na unaweza ukaona hata maeneo haya ya bunge hivi sasa kuna utulivu wa hali ya juu baada ya wabunge na wageni mbalimbali kuwa wameshatawanyika. Mjadala umeendelea kama ambavyo umekuwa ukishuhudiwa maeneo mbalimbali yakiguswa. Kubwa zaidi ni mjadala kuhusiana na hali ya uchumi, lakini maeneo mbalimbali ambayo wabunge wamekuwa wanatoa mapendekezo yao hususan katika ukusanyaji wa kodi. Lakini naibu spika Dr. Tulia Ackson akiahirisha kikao hiki majira ya saa 2 kasoro kama dakika 5 hivi ametoa maelekezo kwamba mjadala huu utaendelea kwa siku ya Jumatatu. Tumfahamishe mtazamaji wetu tu kwamba mjadala huu wa hotuba ya bajeti kuu ya serikali unaingia bungeni ukiwa unahalalishwa kupitia kitabu hiki cha kanuni za kudumu za bunge. Kanuni ya 105 ndio ambayo inatoa maelekezo namna ambavyo waziri anayekuwa katika nafasi hiyo atawasilisha hotuba ya bajeti, lakini baada ya hapo, baada ya waziri, zinazofuata ni taarifa za kamati ya bunge pamoja na kambi rasmi ya upinzani kwa mujibu wa kanuni hizi za bunge, kitu ambacho kimeshafanyika tayari. Sasa kinachofanyika hivi sasa ni kwamba mjadala huu ukishawasilishwa, wabunge wanapewa siku 7 kwa mujibu wa kanuni, na hii ni kanuni ya 106 ambayo unaweza kumsomea mtazamaji wetu wa UTV kwamba kanuni hii, kanuni ndogo ya kwanza inasema mjadala kuhusu hotuba ya bajeti ya serikali utaendelea kwa siku zisizozidi 7, ambapo dakika zisizozidi 10 zitatolewa kwa kila mbunge anayetaka kuchangia hotuba, na ndicho ambacho kimekuwa kimefanyika kwa juma hili zima. Kwa hiyo siku 7 ukizihesabu zinaanza siku ya Jumatatu ambapo kamati ya bunge na kambi rasmi walitoa taarifa zao na wabunge wakaanza kuchangia mpaka leo hii Jumaa ni siku 5, kesho wanapumzika, Jumapili wanapumzika, wanarejea Jumatatu. Siku ya 7 inayohesabika ni ile ambayo pia wabunge wanakuwa na nafasi ya kupigia kura bajeti kuu baada ya maoni yote kuwa yamekwisha tolewa.
Asante sana Raymond, tunakushukuru kutoka bungeni Dodoma.
Asante.
Naam, sasa basi ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Nuru Mbura yuko tayari.
Naam, habari za usiku, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tunatarajia maeneo yote ya nchi kuwa na hali ya ukavu, tutarajii mvua, hali kadhalika tutarajii kuwa na hali ya ngurumo za radi, ila hali ya bahari tunatarajia kuwa na mawimbi makubwa, kwani upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, hivyo wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini, tukianza na maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, huku maeneo ya Tanga pamoja na mkoa wa Dar es Salaam yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika visiwa vya Unguja. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache ya mkoa wa Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa nyuzi joto 25, lakini kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 14. Katika maeneo haya tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Ukanda wa Victoria katika maeneo mengi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua, isipokuwa katika maeneo haya ya Musoma tunatarajia kuwa na hali ya mvua, mvua hizo zikiambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo ya Shinyanga. Magharibi mwa nchi pia kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo ya Mtwara. Lakini maeneo haya ya Rukwa hususan katika maeneo ya Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 8. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua, hali kadhalika katika mkoa wa Morogoro na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29 katika mkoa wa Dodoma. Maeneo nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua, tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka katika hadi nyuzi joto 11. Lakini katika maeneo ya Njombe kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 7. Tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi kweli kweli. Maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu vipindi virefu vya jua, na hapo kesho bahari inatarajiwa kuwa shwari, kwani upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 30. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia Azam News, usiondoke.
Tukirejea tutaangazia ruba za Kiswahili zaangazia faida maridhawa za lugha Hii zilizowavutia Wanyarwanda. Tanzania kuanza kutumia tiketi za kielektroniki kwa usafiri wa nchi kavu. Karibu unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Na sasa ni wakati wa rubaa za Kiswahili na Charles Hillary.
Wabunge wa Baraza la Wawakilishi nchini Rwanda hivi karibuni walipitisha muswada wa sheria ya kuanzisha Kiswahili kama ni lugha rasmi. Lugha nyingine zilizo rasmi ni Kinyarwanda, Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo Kiswahili kitakuwa ni lugha rasmi ya nne nchini Rwanda. Kuanzia sasa Kiswahili kitaanza kutumika katika shughuli za utawala na kuonekana ni mojawapo ya lugha rasmi zinazotumika katika nyaraka za nchi. Uamuzi huo umefikiwa kutokana na ulazima na pia una faida nyingi maridhawa. Rwanda ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2007 na kutokana na sheria iliyoanzisha jumuiya hii, Kiswahili kinatumika sana katika eneo hili na wajumbe wanahimizwa kukifanya Kiswahili kuwa ni moja ya lugha rasmi. Kiswahili ni lugha rasmi nchini Rwanda. Kwa upande mmoja inatekeleza yale yanayotakiwa kama mwanachama wa jumuiya, lakini kwa upande mwingine ni kujiongezea faida ambazo zinaweza kupatikana kutokana na utangamano wa kiuchumi. Mwalimu Profesa Malonga Pacifique amebobea katika kufundisha lugha ya Kiswahili kwa vile alishawahi hata kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameendeleza kazi hiyo ya kuwanoa Wanyarwanda wenzake kukifahamu vyema Kiswahili kwa kutumia vitabu vyake.
Baada ya Rwanda kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki karibu miaka 10 iliyopita, nikaona hakuna jambo lolote la maana la nchi kama hii ya Rwanda ambayo ilikuwa inazungumza lugha ya Kifaransa, Kiingereza na Kinyarwanda, na Waswahili walikuwa hawapo kabisa. Nikaona ni vyema zaidi na ni vizuri zaidi mimi kwa kubahatika kuwa ni mzungumzaji na ni Mswahili halisi, nikasema bora na mimi nitoe mchango wangu katika kuelimisha Wanyarwanda bila malipo yoyote kabisa, nikajitolea. Na kitu kingine cha kukufurahisha ni kwamba na mimi kinajifanya kwa kweli nakuwa na raha ni baada ya kuzungumza na rafiki yangu mmoja kutoka Uganda ambaye ni profesa pia, kakiona hiki kitabu kasema hivi, Profesa Malonga, badala ya kusema Kinyarwanda, Kiswahili na and English, kwa nini tusiondoe Kinyarwanda halafu tukaweka Luganda? Kwa mantiki hiyo ni kwamba hapa hiki kitabu unaweza ukaondoa Kinyarwanda au kwa Rwanda ukaweka Luganda, Kiswahili and English, na mtu wa Uganda kidogo kikamsaidia sana kama kinavyomsaidia Mnyarwanda. Vile vile unaweza ukaondoka Kinyarwanda ukaweka Kirundi au Lingala, Kiswahili and English. Kwa hiyo kitabu kizuri kwa sababu kina mazoezi. Hiki ni kitabu kidogo lakini kina mazoezi sana ukiingia ndani.
Lugha ya Kiswahili inaelekea kusambaa zaidi barani Afrika, na kwa vile sasa ni moja ya lugha rasmi katika vikao vya wakuu wa Umoja wa Afrika, tuombe Mungu katika kizazi chetu tujaliwe kuiona lugha hii adhimu ikitandawaa kote Afrika. Majidi Mswahili, mdau wa Kiswahili, anaitazama vipi hatua hii ya Rwanda?
Ni jambo kubwa ambalo linarejesha nyuma fikra katika miaka 60, hasa kwa waasisi wa mataifa yetu. Itakumbukwa zaidi Mwalimu Nyerere akipiga upatu sana lugha ya Kiswahili kuunganisha watu wa Afrika ya Mashariki, baadaye kuunganisha watu wa Afrika ya Kati. Itakumbuka Mzee Kwame Nkrumah akizungumza sana juu ya umajumui wa Kiafrika na akitaja lugha ya Kiswahili kama lugha ya kuunganisha umajumui wenyewe wa Kiafrika. Mzee Mugabe amekuwa akizungumza mambo hayo miaka nenda rudi, lakini almarhum Muammar Gaddafi akisema mambo hayo kwa muda mrefu sana na akifanya jitihada mahususi pale Libya Kiswahili kifunzwe katika skuli mbalimbali. Hivi leo viongozi wa leo unamuona Rais Joseph Pombe Magufuli, mshititi na maliwani wa lugha ya Kiswahili kwa sasa Tanzania, unavyoona anapiga chapuo lugha ya Kiswahili akienda huko na huko akihangaika kupata fursa za Kiswahili. Na bila shaka kufanya hivyo maanake kusukuma uchumi na diplomasia na kusukuma zaidi utamaduni wa Kiswahili katika nje ya muktadha wa Tanzania na Afrika Mashariki.
Rubaa za Kiswahili inatia nanga hapo hadi wiki ijayo. Mimi ni Charles Hillary. Kwa heri. Naam, ndiyo rubaa hiyo ya Kiswahili. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA imewakutanisha wadau na wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani kwa lengo la kupokea maoni juu ya matumizi ya tiketi za kielektroniki zinazotarajiwa kuanza kama ilivyoagizwa na serikali. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa LATRA Gilad Ngewe amesema serikali imedhamiria kuweka mfumo wa ukatishwaji tiketi kwa njia ya kielektroniki ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji. Zaidi na Upendo Michael.
Imekuwa ni kawaida kwa abiria ambao wanasafiri kwenda mikoa mbalimbali kufika katika ofisi za mabasi hayo ili kupata tiketi waweze kuendelea na safari zao. Lakini sasa hali imekuwa ni tofauti baada ya serikali kuanza kuja na mpango mkakati wa kutaka tiketi zikatishwe kwa njia ya elektroniki ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara.
Utaondoa kero ya wapiga debe. Kwa abiria sasa, wasafiri hawatapata tabu kwa sababu watakata tiketi wakiwa huko makwao. Watakata tiketi zao kupitia simu za mkononi. Yule ambaye ameshindwa anaenda kukata kwenye basi atakutana na chombo kinaitwa POS, kinafanana na EFD vile.
Unaminya star, unaweka namba, alafu star, alafu namba nyingine, alafu inakuja menu ya lugha yako, kama ni Kiingereza au Kiswahili ya mtandao wa simu, inakueleza kwamba nakupa sasa mfumo jinsi ya kukata tiketi.
Kufuatia hali hiyo, nimefika katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam ili kuzungumza na baadhi ya wasafiri na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wamepokea taarifa hii ya kuwepo kwa tiketi za elektroniki.
Huu mfumo mliotoa sasa hivi utatusaidia sisi wasafiri kuepuka usumbufu wa madalali.
Kwa mwanzo wa mazungumzo yao inaonekana ni faida.
Huu ni mwendelezo wa kuhakikisha usafiri wa nchi kavu unaenda kuboreka ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara, hususan kupoteza mizigo na abiria kuhangaishwa na madalali ambao wako nje ya vituo. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameiagiza kampuni ya ukandarasi STX JV iliyopewa zabuni ya ujenzi wa chelezo kwa ajili ya ujenzi wa meli kufanya kazi usiku na mchana ili isikwamishe ujenzi wa meli mpya inayotarajiwa kuanza kujengwa baada ya kukamilika kwa chelezo hiyo.
Mjenzi wa chelezo amechelewa. Na amechelewa kwa nini? Kwenye mkataba baada ya kusaini alichelewa kuleta dhamana ili aweze kulipa advance payment. Huyu anayetengeneza meli anamsubiri huyu amalize kazi ili yeye aanze kujenga meli. Sasa maagizo yangu kwamba asitucheleweshe, ahakikishe inapofika mwezi wa 8 tayari chelezo hii iwe tayari na sehemu ambayo huyu mkandarasi wa kujenga meli akifika asije akakaa bila kufanya kazi. Anatakiwa sasa afanye kazi usiku na mchana.
Nina uhakika hapa ni bandari, kwa hiyo bandari kuna ulinzi wote na kuna miundombinu yote ya kuwezesha kufanya kazi masaa 24 ikiwezekana, na siku 7 za wiki. Kwa hiyo hilo tutalisimamia kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Waziri.
Wakati mahakama nchini Malawi ikisubiriwa kutoa uamuzi wa upinzani kupinga matokeo ya ushindi wa Rais Peter Mutharika, yameibuka maandamano makubwa yaliyoshirikisha vyama mbalimbali kushinikiza uamuzi huo kutolewa. Jana maelfu ya wafuasi wa upinzani waliandamana nchini Malawi kulalamikia matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi uliopita, ambapo Peter Mutharika alitangazwa mshindi. Wafuasi hao kutoka chama cha MCP na UTM wanapinga ushindi wa Mutharika wakisema mgombea mkuu wa upinzani Lazarus Chakwera aliibiwa kura. Maelfu ya waandamanaji walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Chakwera na kumtaka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jane Ansah ajiuzulu. Yalitikisa jiji la Lilongwe, Blantyre na Zomba.
Rais Mutharika ambaye yupo muhula wa pili alipata ushindi mwembamba kwa kupata kura 1,940,709 dhidi ya mpinzani wake aliyepata kura 1,781,740.
Karibu unaendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Na sasa ni wakati wa rubaa za Kiswahili na Charles Hillary.
Wabunge wa Baraza la Wawakilishi nchini Rwanda hivi karibuni walipitisha muswada wa sheria ya kuanzisha Kiswahili kama ni lugha rasmi. Lugha nyingine zilizo rasmi ni Kinyarwanda, Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo Kiswahili kitakuwa ni lugha rasmi ya nne nchini Rwanda. Kuanzia sasa Kiswahili kitaanza kutumika katika shughuli za utawala na kuonekana ni mojawapo ya lugha rasmi zinazotumika katika nyaraka za nchi. Uamuzi huo umefikiwa kutokana na ulazima na pia una faida nyingi maridhawa. Rwanda ilijiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2007 na kutokana na sheria iliyoanzisha jumuiya hii, Kiswahili kinatumika sana katika eneo hili na wajumbe wanahimizwa kukifanya Kiswahili kuwa ni moja ya lugha rasmi. Kiswahili ni lugha rasmi nchini Rwanda. Kwa upande mmoja inatekeleza yale yanayotakiwa kama mwanachama wa jumuiya, lakini kwa upande mwingine ni kujiongezea faida ambazo zinaweza kupatikana kutokana na utangamano wa kiuchumi. Mwalimu Profesa Malonga Pacifique amebobea katika kufundisha lugha ya Kiswahili kwa vile alishawahi hata kufundisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameendeleza kazi hiyo ya kuwanoa Wanyarwanda wenzake kukifahamu vyema Kiswahili kwa kutumia vitabu vyake.
Baada ya Rwanda kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki karibu miaka 10 iliyopita, nikaona hakuna jambo lolote la maana la nchi kama hii ya Rwanda ambayo ilikuwa inazungumza lugha ya Kifaransa, Kiingereza na Kinyarwanda, na Waswahili walikuwa hawapo kabisa. Nikaona ni vyema zaidi na ni vizuri zaidi mimi kwa kubahatika kuwa ni mzungumzaji na ni Mswahili halisi, nikasema bora na mimi nitoe mchango wangu katika kuelimisha Wanyarwanda bila malipo yoyote kabisa, nikajitolea. Na kitu kingine cha kukufurahisha ni kwamba na mimi kinajifanya kwa kweli nakuwa na raha ni baada ya kuzungumza na rafiki yangu mmoja kutoka Uganda ambaye ni profesa pia, kakiona hiki kitabu kasema hivi, Profesa Malonga, badala ya kusema Kinyarwanda, Kiswahili na and English, kwa nini tusiondoe Kinyarwanda halafu tukaweka Luganda? Kwa mantiki hiyo ni kwamba hapa hiki kitabu unaweza ukaondoa Kinyarwanda au kwa Rwanda ukaweka Luganda, Kiswahili and English, na mtu wa Uganda kidogo kikamsaidia sana kama kinavyomsaidia Mnyarwanda. Vile vile unaweza ukaondoka Kinyarwanda ukaweka Kirundi au Lingala, Kiswahili and English. Kwa hiyo kitabu kizuri kwa sababu kina mazoezi. Hiki ni kitabu kidogo lakini kina mazoezi sana ukiingia ndani.
Lugha ya Kiswahili inaelekea kusambaa zaidi barani Afrika, na kwa vile sasa ni moja ya lugha rasmi katika vikao vya wakuu wa Umoja wa Afrika, tuombe Mungu katika kizazi chetu tujaliwe kuiona lugha hii adhimu ikitandawaa kote Afrika. Majidi Mswahili, mdau wa Kiswahili, anaitazama vipi hatua hii ya Rwanda?
Ni jambo kubwa ambalo linarejesha nyuma fikra katika miaka 60, hasa kwa waasisi wa mataifa yetu. Itakumbukwa zaidi Mwalimu Nyerere akipiga upatu sana lugha ya Kiswahili kuunganisha watu wa Afrika ya Mashariki, baadaye kuunganisha watu wa Afrika ya Kati. Itakumbuka Mzee Kwame Nkrumah akizungumza sana juu ya umajumui wa Kiafrika na akitaja lugha ya Kiswahili kama lugha ya kuunganisha umajumui wenyewe wa Kiafrika. Mzee Mugabe amekuwa akizungumza mambo hayo miaka nenda rudi, lakini almarhum Muammar Gaddafi akisema mambo hayo kwa muda mrefu sana na akifanya jitihada mahususi pale Libya Kiswahili kifunzwe katika skuli mbalimbali. Hivi leo viongozi wa leo unamuona Rais Joseph Pombe Magufuli, mshititi na maliwani wa lugha ya Kiswahili kwa sasa Tanzania, unavyoona anapiga chapuo lugha ya Kiswahili akienda huko na huko akihangaika kupata fursa za Kiswahili. Na bila shaka kufanya hivyo maanake kusukuma uchumi na diplomasia na kusukuma zaidi utamaduni wa Kiswahili katika nje ya muktadha wa Tanzania na Afrika Mashariki.
Rubaa za Kiswahili inatia nanga hapo hadi wiki ijayo. Mimi ni Charles Hillary. Kwa heri. Naam, ndiyo rubaa hiyo ya Kiswahili. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA imewakutanisha wadau na wamiliki wa mabasi yaendayo mikoani kwa lengo la kupokea maoni juu ya matumizi ya tiketi za kielektroniki zinazotarajiwa kuanza kama ilivyoagizwa na serikali. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa LATRA Gilad Ngewe amesema serikali imedhamiria kuweka mfumo wa ukatishwaji tiketi kwa njia ya kielektroniki ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji. Zaidi na Upendo Michael.
Imekuwa ni kawaida kwa abiria ambao wanasafiri kwenda mikoa mbalimbali kufika katika ofisi za mabasi hayo ili kupata tiketi waweze kuendelea na safari zao. Lakini sasa hali imekuwa ni tofauti baada ya serikali kuanza kuja na mpango mkakati wa kutaka tiketi zikatishwe kwa njia ya elektroniki ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara.
Utaondoa kero ya wapiga debe. Kwa abiria sasa, wasafiri hawatapata tabu kwa sababu watakata tiketi wakiwa huko makwao. Watakata tiketi zao kupitia simu za mkononi. Yule ambaye ameshindwa anaenda kukata kwenye basi atakutana na chombo kinaitwa POS, kinafanana na EFD vile.
Unaminya star, unaweka namba, alafu star, alafu namba nyingine, alafu inakuja menu ya lugha yako, kama ni Kiingereza au Kiswahili ya mtandao wa simu, inakueleza kwamba nakupa sasa mfumo jinsi ya kukata tiketi.
Kufuatia hali hiyo, nimefika katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam ili kuzungumza na baadhi ya wasafiri na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wamepokea taarifa hii ya kuwepo kwa tiketi za elektroniki.
Huu mfumo mlioutoa sasa hivi utatusaidia sisi wasafiri kuepuka usumbufu wa hawa madalali.
Kwa mwanzo wa mazungumzo yao inaonekana ni faida.
Huu ni mwendelezo wa kuhakikisha usafiri wa nchi kavu unaenda kuboreka ili kuondoa usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara, hususan kupoteza mizigo na abiria kuhangaishwa na madalali ambao wako nje ya vituo. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameiagiza kampuni ya ukandarasi STX JV iliyopewa zabuni ya ujenzi wa chelezo kwa ajili ya ujenzi wa meli kufanya kazi usiku na mchana ili isikwamishe ujenzi wa meli mpya inayotarajiwa kuanza kujengwa baada ya kukamilika kwa chelezo hiyo.
Mjenzi wa chelezo amechelewa. Na amechelewa kwa nini? Kwenye mkataba baada ya kusaini alichelewa kuleta dhamana ili aweze kulipa advance payment. Huyu anayetengeneza meli anamsubiri huyu amalize kazi ili yeye aanze kujenga meli. Sasa maagizo yangu kwamba asitucheleweshe, ahakikishe inapofika mwezi wa 8 tayari chelezo hii iwe tayari na sehemu ambayo huyu mkandarasi wa kujenga meli akifika asije akakaa bila kufanya kazi. Anatakiwa sasa afanye kazi usiku na mchana.
Nina uhakika hapa ni bandari, kwa hiyo bandari kuna ulinzi wote na kuna miundombinu yote ya kuwezesha kufanya kazi masaa 24 ikiwezekana, na siku 7 za wiki. Kwa hiyo hilo tutalisimamia kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Waziri.
Wakati mahakama nchini Malawi ikisubiriwa kutoa uamuzi wa upinzani kupinga matokeo ya ushindi wa Rais Peter Mutharika, yameibuka maandamano makubwa yaliyoshirikisha vyama mbalimbali kushinikiza uamuzi huo kutolewa. Jana maelfu ya wafuasi wa upinzani waliandamana nchini Malawi kulalamikia matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi uliopita, ambapo Peter Mutharika alitangazwa mshindi. Wafuasi hao kutoka chama cha MCP na UTM wanapinga ushindi wa Mutharika wakisema mgombea mkuu wa upinzani Lazarus Chakwera aliibiwa kura. Maelfu ya waandamanaji walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Chakwera na kumtaka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jane Ansah ajiuzulu. Yalitikisa jiji la Lilongwe, Blantyre na Zomba.
Rais Mutharika ambaye yupo muhula wa pili alipata ushindi mwembamba kwa kupata kura 1,940,709 dhidi ya mpinzani wake aliyepata kura 1,781,740.
Wakazi wa mkoa wa Rukwa wamedai kuwa maswala ya baadhi ya wanaume kudai kupewa limbwata na wake zao yanafanyika kwa kiasi kidogo sana katika jamii, na wanafanya hivyo kwa usiri kiasi cha kukosa ushahidi wa kuthibitishwa kuwa na tatizo kwenye maisha ya ndoa ya familia inayohusika. Kauli ya wanachama hao inatokana na kuripotiwa kwa taarifa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuwa baadhi ya wanaume mkoani Rukwa wamekuwa wakilalamika kupewa dawa na wake zao zinazowapumbaza kwenye ndoa na kuwa tofauti na majukumu ambayo wanaume anatakiwa kuyafanya kwenye familia yake. Sami Kisika na taarifa zaidi.
Wilayani Nkasi ndiko wanaume wanafunguka juu ya swala hilo la baadhi ya wanawake kudaiwa kutumia limbwata kiasi cha kuathiri familia zao.
Kumekuwa na tabia ya wanawake wa mkoa wa Rukwa wengi sana kuwapa madawa hayo, sijui tuseme ushirikina, lakini maarufu kama limbwata, waume zao ili kuwapunguza punguza kasi ya kudhibiti nini familia. Sasa katika mazingira hayo ni kwamba familia sasa zinakuwa legelege na matatizo yanayotokea yanakuwa mengi kama hayo sasa ya watoto kukimbilia mtaani.
Hilo linatokana pengine na wivu wa kimapenzi, kwamba asipomdhibiti mapema atakuwa na wanawake wengine, na ni udhaifu pia wa jamii kwa ujumla. Wafipa wana udhaifu mmoja. Tukianza mavuno, kama ulikuwa na gunia 2 ndani ukapata gunia 7, unaenda unaongeza mke. Kwa hiyo hiyo nayo inawapumbaza akina mama kwenda sasa kuhangaika na kutapatapa kutafuta madawa.
Wahusika wakubwa hapa ni baadhi ya wanawake. Wao wanalizungumziaje swala hilo la limbwata kwa ume zao?
Swala hili linasikika lakini halijapaza sauti kubwa. Ni jambo ambalo linaongelewa sijui kwa siri, liko chini chini sana.
Pamoja na kwamba lipo, inategemeana na huyo mwanamke kwamba anampendeje mume wake. Maana mume tunapata nini kwa makusudi ya Mungu. Kama Mungu amekuchagulia kwamba awe mume wako, huwezi kuchukua jukumu moja kwa moja la kumpa mume wako limbwata.
Anawashauri waache kwa sababu hiyo sio hali nzuri. Ampende tu mtu kwa moyo wake basi bila kutumia dawa. Kwa sababu wengine wengi wao wanashinda tu nyumbani muda mwingi, hana kazi anayoenda kufanya shambani. Kwa sababu wengi wao naona kwamba dawa zikishawazidi ndio hivyo, hamna watakachokifanya.
Limbwata anadaiwa kuwa ni dawa ya kimapenzi ambazo mwanaume amekuwa akipewa na mwenza wake kwa lengo la kujitafutia utawala ndani ya nyumba yake, ambapo mwanamke anakusudia kuwa juu kwa maelekezo yote ya familia na mwanaume atatakiwa kuwa mpole ihali akipokea maelekezo yote ya mkewe. Je, wewe mwanaume mwenzetu uko upande gani? Ni salama au unanyemelewa na limbwata? Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Hivyo naamini limbwata.
Mimi siyajui ya mambo.
Naam, wakati sasa basi tuangalie katika mitandao ya kijamii. Jennifer Sumi.
Na moja kwa moja tunaanza na ukurasa wetu wa Facebook, habari kubwa ikiwa ni ile ya serikali kuagiza mashine 6 za kupuliza dawa za kuua mazalia ya dengue. Moja kwa moja katika maoni tunaanza na Samira Nguzo, yeye anasema mimi mwenzenu naomba nieleweshwe, kuna dawa za kupulizia Wizara ya Afya walitoa kila wilaya hapa Dar, na mkuu wa mkoa akathibitisha zipo, zinaandaliwa ndege kwa ajili ya kupuliza, lakini imekuwa kimya sana. Leo mnatutangazia dawa hizo, kweli zitatufikia wananchi? Lakini Lelo Lelo yeye anasema hayo ndio mambo ya kufurahisha masikioni kutoka serikalini. Van Azia Classic yeye anasema 6 tu, mbona ndogo? Nahisi angeongea na baadhi ya makampuni hapa nchini, labda zingepatikana zaidi ya hizo. Lakini katika ukurasa wa The East African, katika ukurasa wao wa Twitter, kuna habari pale kuhusiana na ndege iliyokuwa imetua nchini Afrika Kusini imekutwa na kichanga chooni. Kwa habari hiyo unaweza ukaingia na kujisomea zaidi. Tukiingia katika ukurasa wa BBC, Breaking news, wamemkoti rais wa Marekani ambaye anazungumzia kwa nini aliahirisha kushambulia Iran, ambapo amesema kila kitu kilikuwa sawa, lakini alibadilisha maamuzi yake kabla ya dakika 10. Tukimalizia tunamalizia na ukurasa wa Idris Sultani. Yeye amesema haya sawa, mawigi yapandishwe kodi 25%. Sasa pedi nazo zitozwe kodi, wasipendeze zao na pia wasipate haki yao ya usafi huko bungeni. Wanawake msiwaangushe wenzenu huku nje, acha mimi nipiganie future daughter kama vipi, yaani mtoto wake anayemtarajia wa kike. Kwa hayo na mengineyo, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Nikurudishe kwa Ivona na Charles.
Naam, basi baada ya kutoka huko mitandaoni, katika mitandao ya kijamii, jana nilikwambia usikasirike, leo utapata kibwagizo. Kuna siku nilimsikia daktari mmoja wa meno akishauri si vyema kutumia vimbaka au wanaita toothpick kutolea mabaki ya chakula kwenye meno, sababu utatanua ufizi baina ya jino na jino. Njia nzuri tu ukishamaliza kula ili kutoa yale mabaki ya chakula ni kusukutua kwa maji. Ila hii nayo ya kuwa na kidege kidogo inaweza ikasaidia.
Ana yake. Kwa ndege yeye humu ndani ndio anajua kwamba jino hili.
Yule ndege anafanya kazi mbili pale, kutoa mabaki ya chakula halafu naye anakula.
Mimi ndege huyo hata simtaki.
Na basi kabla ya kukamilisha taarifa yetu ya habari, tukukumbushe usiku huu michuano ya AFCON inaanza kule Egypt au Misri, Cairo kule, kati ya wenyeji Misri na Zimbabwe. Kwa hiyo usilale, mambo yote utayapata hapa hapa UTV. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tatizo miradi mingi sana imekwama kutokana na VAT exemption, imekuwa ni shida.
Malipo ya VAT ni chanzo cha kusuasua ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Dar es Salaam.
Wizara imeendelea kuimarisha mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu.
Tanzania yajizatiti kukabili ugonjwa wa homa ya Dengue.
Boris Johnson, 160.
Boris Johnson ashika usukani katika kinyang'anyiro cha kumpata waziri mkuu wa Uingereza.
Naam, tunakamilisha hivyo, lakini ukumbuke kwamba leo Sultani ndio ya mwisho leo eh?
Kesho anaenda ku bye bye.
Aha.
Dar Free Market.
Aha. Kwa wale waliopewa kadi.
Kabisa. Usije kwa vamia vamia.
Kwa hiyo Sultani ndio inaisha leo,
Ndo kwa heri, ndo bye bye. Wounded Love inakaribishwa.
ndio wiki ijayo. Oh.
Mambo matamu sana.
Mambo matamu. Basi ndio hivyo, usiondoke hapa kwa sababu nimekwambia michuano ya AFCON ya soka kwa wale wapenzi wa kandanda ndio inafunguliwa usiku huu Misri kule mjini Cairo, kati ya wenyeji Misri na Zimbabwe. Usikose hayo. Baada ya taarifa ya habari utapata yale ya kukuweka sawa kwa ajili ya pambano hilo. Basi kama unaweza kufuga kijidege chako kikakusaidia saidia kukutoa mabaki ya chakula kwenye meno, itasaidia sana.
Mimi hata sifanyi huo mchezo.
Ulikuwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Weekend njema, asante sana.